Katika kaunti ya Nakuru pale Naivasha kuna mwanafunzi ambaye amepata alama 427. Ako naye mwenzangu Ruth Sarmui ambaye kwa sasa nampisha. Sarmui, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe huyu mwanafunzi ni nani na anasemaje?
Na mwanafunzi ambaye amepata alama 427 anakuja kwa jina Immaculate Waceke, na imekuwa tu ni mbwembwe na vifijo katika shule hii ya Gilgil hii ya kupokea taarifa hizo ya kwamba mwanafunzi huyu alikuwa anaongoza na alama 447, na wanafunzi wengi kulingana na mwalimu mkuu kufikia sasa wameweza kupata wanafunzi 23 ambao wameweza kupata alama zaidi ya 400. Kwa ufupi tu turuhusu tuzungumze na Waceke aweze kutueleza anajihisi vipi baada ya kupokea alama hizi, kwa maana yaonekana kwamba ni mwanafunzi wa pili nchi nzima baada ya kupokea alama hizo. Unajihisi kupata alama 427, unatarajia kwenda shule gani? Kidato cha pili, kidato I mean, high school, alafu hapo baadaye unapendelea kufanya nini?
Na natarajia kwenda shule ya Alliance Girls, japo sikuichagua. Naam.
Na kuna wanafunzi wengi huenda walikuwa wanatarajia kupata alama zaidi ama walikuwa wamejiwekea alama fulani kupata na hawakuweza kupata. Ungeweza kuwahimiza nini iwapo hawajaweza kupata alama walizokuwa wanatarajia?
Ningependa kuwahimiza wasichoke, waendelee kung'ang'ana, mwishowe watafika.
Kwa ufupi tu acha tusikize kutoka kwa babake Immaculate aweze kutueleza unajihisi vipi kama mzazi wa Immaculate ambaye ameweza kutoa mwanafunzi wa pili kote nchini.
Asante sana. Majina yangu naitwa Mwangi Kefas, mzazi wa Immaculate Waceke, na ninajihisi vizuri sana moyoni kwamba nimeweza kutoa mwanafunzi ambaye amechukua nafasi ya pili kitaifa. Nahisi vizuri sana. Visa tumekuwa tukimhusisha Mungu. Nambari ya pili tumeweka masomo kipaumbele na kila wakati kumuhimiza. Wakati mwingine angefanya labda vibaya, ateremke kidogo. Naambua kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Kwa hivyo ameendelea kujikaza, naye Mungu amemsaidia pamoja na walimu wake kwa jumla. Nashukuru sana.
Naam. Mwalimu mkuu, tumekuwa tukiangalia shule hii ikifanya vyema hapo awali na hii leo bado mnaendelea kutia fora. Siri ni nini? Na kufikia sasa ameweza kupata wanafunzi wangapi wakiwa na alama zaidi ya 400?
Asante sana. Sisi ni walimu ambao hufanya kazi kama inavyotakiwa, kuwajali wanafunzi na kuwa wakakamavu katika kazi yetu kwa umakini. Kufikia sasa tumepata wanafunzi 27 ambao wana alama 400 kwenda juu, na tutazidi kumshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi hii kusherehekea mwisho wa mtaala huu.
Na ambao watoto wao hawajafanya vyema jinsi wangevyotarajia, ungewaeleza nini?
Hawa watoto bado ni wachanga, wana nafasi kubwa sana katika maisha yao huko mbele. Kuna wale hupata mapema, kuna wale hupata baadaye. Kila mtu ana wakati wake na nafasi yake kubarikiwa na Mungu.
Asante sana. Nick, niruhusu tu nizungumze na mwanafunzi mmoja ambaye alipata alama 414 na alitueleza kwamba angependa kuwa mhandisi. Tueleze unajihisi vipi na ungependa kwenda shule gani? Anza kwa zungumza kwa Kizungu. How do you feel and what school would you like to go?
I feel good today and I thank God, and my dream school is always Alliance Boys. They have done well and I'm so happy.
Thank you very much. Na jinsi unavyoona huyo ni Kevin Gashuhi ambaye amepata alama 414, na jinsi wahandisi wengine wanavyokuwa hawana maneno mingi, na jinsi tu tumeona kwamba Kevin hana maneno mingi tu, yake ni hesabu anafanya kwa akili. Nick, ni mbwembwe tu na sherehe.